Kamata, kamata, kamatika, kamata, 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 kiuno chini, kamata bega, kamata kichwa kando na bega, kamatika, kamata, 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 paka chini, kamata.
Hiyo wataalamu wa mambo tunaita mashine tata, sio mashine rahisi. Unaambiwa kwamba kamata kiuno, kamata bega, kamata kichwa kama ndoo unabeba, kamata kimini kama kinalegalega. Wow, maana cha shuka chini unanitega. Ni mzigo mpya kutoka kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Hii ni kama challenge, ni wimbo ambao una challenge ndani yake. Ameutoa maalum kabisa kwa ajili ya Summer Challenge, naye pia ametujuza. So ni wimbo ambao una challenge ndani yake. Yeye ameita Kamata Challenge. As you know, Diamond Platnumz hajatoa wimbo kwa muda mrefu sana. So inakuwa ngoma yake ya kwanza kuitoa kwa mwaka huu 2021. Ni wimbo mfupi sana, una dakika 2 tu na sekunde 21 hivi kama sio 22. Hebu naomba niangalie hapa, una dakika 2 na sekunde 20, sio 21 wala 22. Una dakika 2 na sekunde 20. So ni wimbo mfupi sana. Nadhani baadhi ya watu wameshangaa, mbona mwamba kaimba wimbo mfupi namna hii? Ameutoa maalum kabisa kwa ajili ya challenge hii ambayo yeye ameita Kamata Challenge. Ni challenge maalum kabisa kwa ajili ya kipindi hiki cha summer. As you know, right now baadhi ya nchi tuko kwenye summer na baadhi ya nchi pia zinaelekea kipindi cha summer. So ameutoa maalum kabisa kwa ajili ya kipindi hicho. Na siku ya jana alitujuza mwenyewe baada ya kuposti picha akatuambia kwamba it's show time. Ladies and gentlemen. Ni ladies only, sio ladies and gentlemen. Hiyo ladies and gentlemen nimeongeza mimi. Yeye alisema tu ladies only. Ladies have got a summer challenge for you. Let me know who is ready. Akasema kwamba nina challenge maalum kabisa kwa ajili ya summer, kwa ajili yenu. Nataka nijue nani yuko tayari. Hiyo ni jana, alafu leo hii mapema kabisa amewasha moto, ameachia ngoma yake hiyo mpya inayoitwa Kamata, na hii ni audio lakini ni lyric video. Kuna wale madancers wake wanacheza, hawa ni madancers wake wale, namuona Angel Nyigu, lakini pia kuna mwingine anaitwa Baby Drama. So ukijaribu kuangalia ngoma hii ameitoa maalum kabisa kwa ajili ya wadada ile kutwerk na vitu vingine kama hivyo. Ukijaribu kuangalia even kwenye hiyo lyric video, wale madada wale wanacheza kweli kweli humo ndani. That's why aliita Kamata Challenge, na siku ya jana akasema kwamba ladies have got a summer challenge for you. Kwa hiyo hii challenge sasa sijui kama inatuhusu na sisi wanaume au wanaume tutakuwa tunakamatia, right? Ebane, huwezi amini audio ya ngoma hiyo imeingia kwenye ile YouTube trending tab ndani ya masaa matatu tu peke yake hapa nchini Tanzania. Ndani ya masaa matatu tu peke yake, narudia tena, within 3 hours only ilikuwa inashikilia nambari 22 ndani ya masaa matatu. I don't know sasa hivi itakuwa nambari ngapi, lakini ndani ya masaa matatu tu peke yake mzigo huo ulikuwa tayari kwenye ile YouTube trending tab nchini Tanzania. Ilikuwa inakamata nambari 22. So kasi yake sio ya kawaida. Tutegemee ndani ya masaa 4 hivi au matano ikakamata nafasi za juu kabisa. Na ngoma ya Alikiba right now inakamata nambari 9 kwenye ile orodha ya video ambazo zina trend za muziki peke yake, tunaita trending for music. So ile ya Alikiba inayoitwa Salute akiwa na Rude Boy inakamata nambari 9. Alafu hii ndani ya masaa matatu tu peke yake baada ya kutolewa ikiwa inakamata nambari 22. So tutegemee ikifikisha masaa kadhaa hivi itakuwa nafasi za juu sana. Huenda inaweza kamata nafasi ya kwanza ndani ya masaa machache sana. Tusubirie tuone mambo yanaendaje endaje. Ngoma hii ni ngoma ambayo ukisikiliza kwa haraka haraka mwamba katoa akiwa na target zake maalum. Hajatoa kwa kukurupuka, ametoa kwa ajili ya challenge hii ambayo ameianzisha inayoitwa Kamata Challenge bila shaka. So kila kitu ambacho mtu anakifanya anakifanya kwa malengo. Mzigo ameutoa kwa malengo, ana malengo yake. Huenda challenge hii iwe kubwa duniani, unaweza kushangaa ikaanza kuwa kubwa huko kwenye nchi za watu, Nigeria, Marekani, wapi, alafu mzigo ukaenda viral. So ameitoa kwa malengo yake maalum, au TikTok huko ifanye vizuri na vitu vingine kama hivyo. Tusubirie tuone Ngoma itafanya vizuri sehemu gani hasa, ila najua kabisa mwamba kaitoa kwa malengo maalum. Naomba nisome maoni ya waja nione wao wana maoni gani kuhusiana na hii ngoma, wameipokeaje hii ngoma. Kabla sijasoma maoni kutoka kwako, naomba nianze na huyu anaitwa Benjamin Dasoja, anasema kwamba Simba maximum respect from huyu anatokea Uganda, UG, aliweka bendera ya Uganda hapo. Anaitwa Bongo One Media, anasema kwamba jana nimeiba miogo ya mama ntilie akanikamata, naomba like aniachilie. Hii ni kweli, kamata ya Mondi ukiachana na yangu kamata ya mama ntilie du. Anaitwa DJ Nane anasema kwamba Diamond Platnumz approved, aliweka emoji ya kitiki kile. Anaitwa Ansi Rom anasema kwamba artist of all sounds, kwamba huyu ni msanii ambaye anaweza kuimba aina zote za muziki. Big up my man, this banger gonna be late. Anaitwa Mseto Online anasema kwamba jamaa huyu huwa akosei, nikisema hakuna kama huyu mwamba msipinge. Sawa. Anaitwa All Time nani huyu anasema kwamba yeye aliandika story hapo, sijajua ni story gani. Anaitwa Barista anasema kwamba come back babalao, don't forget coffee for more energy. Anaitwa Matukio nane anasema kwamba huyu ndo Simba, haya tuliokamatwa njoo hapa. Anaitwa Grey George anasema kwamba this is official, my neighbor's favorite. Wapende wasipende, yani majirani zake wale wapende wasipende, lazima wataipenda hii ngoma. Inaonekana atakuwa anaipiga kila mara. Anaitwa Baraka Nestori anasema kwamba this vibe I can't explain is dangerous. Anaitwa Daniel Otieno anasema kwamba feeling ya Tetema, Tetema vibe na tune in this song. Yeye anadai kwamba anasikia feeling ya au tune ile ya Tetema katika ngoma. Anaitwa Mois Nane anasema kwamba this is another hit, hit after hit, I can't stop listening. Anaitwa Dogo Chari anasema kwamba ni nini hii inakamatwa jamani? Anaitwa Dizo JR anasema kwamba this is next level my dears, beat plus sound, sasa na good music alive. Anaitwa Charles Music anasema kwamba Disloyo kaleta kamata jamani. Du. Anaitwa Mimi Enoch anasema kwamba aisee, sijui niseme nini tu kwenye hii nyimbo. Eti jamani nisaidie basi niseme maneno gani? Anaitwa Bryce anasema kwamba Africa to the world, akiweka emoji za moto, Kamata to the world, akiweka emoji za moto, Simba to the world, akiweka emoji za moto, Ugandans we stand with you. Anaitwa Ivan Minja anasema kwamba this is international song. I know what you are doing Diamond. You simplify the foreigners or abroad and other Africans to be able to sing at least the chorus. Big up. We're still waiting for the video and new more hits. Be blessed. Anadai kwamba Diamond amemuelewa kitu ambacho amekifanya hapa ni kurahisisha wale foreigners, watu ambao hawajui vizuri lugha ya Kiswahili kukamata at least chorus, pamoja na wale watu ambao wako nje ya bara la Afrika hapa. Anaitwa Jisusi Malale anasema kwamba another one for Diamond Platnumz, acha kazi ziongee, ni ngoma juu ya ngoma. Jamani, mzigo umetoka rasmi, ni ngoma ambayo ina challenge ndani yake. Nadhani mwamba ameitoa kwa malengo maalum kabisa. Hebu naomba sasa nisikie maoni kutoka kwako. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiyo ngoma? Umeionaje unaje? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Ngoma ni fupi lakini ina vibe, inachezeka ikipigwa mahali, even kama we ni hater unaweza kutikisa hata jasho au sikio. We ngoma umeionaje? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.